Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, andika tu Baraka1 TV. Usikose pia kulike na kufollow page zetu mbili. Kwanza ni habari kwa ufupi. Fukwe za ziwa Tanganyika jijini Uvira zageuka kuwa jalala, sehemu ya kutupia kila aina ya uchafu. Gari moja aina ya taksi yashambuliwa na waasi wa ADF na kuchomwa moto. Alliance Fleuve Congo na M23 waendelea kupata kichapo kutoka kwa wazalendo. Hii ni B1 TV, karibu. Uvira. Fukwe za jijini Uvira, tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaendelea kuwa na uchafu mwingi kila siku, mahana fukwe hizi zageuka kuwa sehemu ya kutupia takataka, imekuwa ni jalala. Unaweza ukazunguka Uvira nzima, ukatembea Uvira nzima, maeneo ya Tanganyika, kiukweli hauwezi kutamani hata kukaa sehemu hizo, maana kila sehemu ambako unaweza ukatembea, kila sehemu ambako unaweza ukafika, unakuta kumejaa takataka za kila aina, uchafu wa kila aina. Watu wanatupa uchafu pale, uchafu wa ndani na vitu vingine vyote vinatupwa ndani ya ziwa Tanganyika. Hili swala lina madhara gani? Wakati watu wanashindwa jinsi ya kuweza kutafuta sehemu ambako wanaweza kutupia takataka ama kuzichoma moto, watu wanatumia mbinu hizo, wanatumia mwanya huo kuweza kupeleka takataka hizo kwenye ziwa Tanganyika, wakati ziwa hili Tanganyika linasaidia watu kwa ajili ya kuweza kufulia, kupata maji ya kupikia, maji ya kuogea na maji ya kufanya mahitaji mengine kwenye majumba ya watu.
Sasa kama ni magonjwa hatuna kufanya.
Nimeweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao walikuwepo katika ziwa Tanganyika na hawa hapa wakitoa maoni yao.
Tunaona batatuua wacha
Hebu tuwasikilize.
kusifulia amo wasisukulie, lakini kwa saa hii yenjo ya lala yenjo kila kitu. Sasa na njoo mai ya karibu tuko nayo, ndio tujue gisi ya kufanya.
Ushauri wako nini kwa wale wenye wako wanatupa uchafu Tanganyika?
Ushauri wangu ingekuwa gisi kuwakataza wanaacha, lakini hatuna ingine place, ni Tanganyika tu. Antuka mi naomba kama mtaweza kutusaidia kukataza watu juu ya hii mayalala. Hii maji inatusaidia kupika, kufua, kufaa vingine vyote, si tuko karibu.
Jambo mzee Salum.
Jambo jambo.
Unaona vipi hali ya uchafu yenye iko ku plage Tanganyika?
Naona hali ya uchafu imezidi kidogo sana. Sasa naona kama Mungu wangefanya nguvu, wazee wa kazi watusaidie uchafu utoke, unaweza kutuletea maradhi.
Naam, hao ni watu ambao wanatumia sana haya maji ya ziwa Tanganyika na pia ni wakaaji wa jiji la Uvira. Na nakupeleka moja kwa moja uweze kuona soko Zairwa zamani ambako sasa hivi linaitwa soko Kongole. Soko hii inapatikana ndani ya manispaa ya Mulongwe, katikati kabisa ya jiji la Uvira. Tizama jinsi soko hili lilivyokuwa chafu. Tizama jinsi soko lilivyojaa uchafu kila sehemu. Na hapa ni sehemu ambako watu wanakuja kufanyia biashara. Biashara zote zinafanyika hapa. Kuna mboga kama vile nyama, samaki na vitu vingine kibao. Watu wanauza nguo, wanauza mahitaji mengi sana, lakini sehemu kama hizi hazitamaniki hata kidogo. Tunajiuliza, je, ni ukosefu wa sehemu ya kutupia takataka ndio maana watu wanaamua kuja kutupia takataka sehemu hizi, ama ni ukosefu wa utaratibu wa serikali, ama wananchi wenyewe wanashindwa namna gani wanavyoweza kufanya ili kuleta usafi katika jiji la Uvira? ADF. Magaidi wa ADF NALU wameweza kuvamia gari aina ya taksi na kuweza kuwateka watu walikuwa ndani ya gari hilo, na mwisho wa siku gari hilo kuweza kulichoma moto. Haya yote yametokea wakati gari hilo likiwa katika safari zake za biashara za kila siku, lakini kwa bahati mbaya wakaweza kuangukia mikononi mwa magaidi hawa wa ADF NALU na kusababisha kuweza kutekwa, na yaliyotokea ni gari kuweza kuchomwa moto na abiria wote walikuwa ndani ya gari hilo kuchukuliwa na kupelekwa sehemu ambako hakujulikani, isipokuwa tu dereva wa gari hilo ndiyo aliyoweza kufanikiwa na kukwepa. Mpaka sasa hivi abiria wengine hawajulikani ni wapi ambako waliko.
Baada ya kutekwa kwao, jeshi la taifa FARDC waliweza kuingilia kati na kupambana na magaidi hao, na mwisho wa siku magaidi wakaamua kukimbia na kuachia gari likiwa linawaka moto. Abiria wengine ambao walikuwa ndani ya gari hilo mpaka sasa hivi hawajulikani wapi walikopelekwa. Taarifa zaidi tuangalie kwenye video hii.
Chunga na mimi nipite pale. Omoni car yango yango. Eh? En tout cas, sans blague, sinon te yake ezala somo. Eh? Ok. Wewe usiokule nileta sukula njia kuu. Deja nayo iko nasikilika kwa pale.
Rutshuru, magaidi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo waendelea kula vyuma, waendelea kupata tabu sana kutoka kwa wazalendo. Wazalendo wamekuwa mstari wa mbele kuweza kupambana na magaidi wa M23 kila unapojaribu kupenyeza katika maeneo mbalimbali ya Nord Kivu, Rutshuru, Kichanga na sehemu zingine. Magaidi yao ambao lengo lao ni kuipindua serikali. Magaidi yao pia ambao wana lengo ya kuvuruga usalama na kuyumbisha amani ndani ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamekuwa wakisumbua sana nchi, wamekuwa wakifanya mambo mengi ya ajabu ajabu ili kuvuruga usalama. Mapema siku ya tarehe 15 2024 mwezi wa kwanza, wazalendo wameweza kukutana na magaidi hao na kupambana nao ana kwa ana na kuweza kuwatwanga na kuwafurumusha maeneo yote ambao walikuwa wanashikilia. Wazalendo wanaendelea kuonyesha nguvu, wazalendo wanaendelea kuonyesha ukakamavu na wanaendelea kuonyesha kwamba wao ni wazalendo na wana nia ya kuisaidia nchi. Katika mazingira ambayo yako yanaendelea huko Kivu ya Kaskazini, FARDC wakipambana bega kwa bega na wazalendo wamekuwa wakionyesha umuhimu wao na nguvu zao za zaidi. Hebu tutizame video hii kwa maelezo mengi zaidi.
Yote hii ya kwenda entrée ya Karuba na Mushaki njo hii. Wana viongozi wanajipanga mzuri kabisa juu ya kurécupérer. Mvuma iko napita mamoto ba opération inaanza pita pesa, hakuna shida, tuko natumika. M23 déjà tumeirepousse. Mungu atusaidie kesho tukamate Mushaki. Ona wazalendo kabisa wesha kamata entrée ya Mushaki, wanapumzika. Ndio alikuwa anajigaramia metu isha mrepousse. Wazalendo wanatake cover kabisa, naona gisi wanatake cover, wanatake cover zani munabaona. Njoo hapa kesho ni vile Mushaki. Wazalendo hao wanatake cover, wanatake cover kabisa, wanatake cover kabisa, wanajiona Karuba kabisa hapa. Haya ya huyu yeye anajitegemea kabisa, mnamuona hatari sana kabisa. Okay, merci. Sawa, tuko mkazi.
Naam, asante sana kuendelea kutizama Baraka1 TV. Nashukuru kwa kuwa mnakuwa mko wengi ambao mko mnaendelea kutizama. Katika mlolongo wetu wa vipindi na matangazo yetu, tafadhali sana unaweza ukaingia kwenye description hapo chini ili kujiunga na magrupu yetu mawili. Kuna group la WhatsApp la Baraka1 TV Worldwide Supporters na Baraka1 TV Info. Kwa wale ambao wanajiunga na Baraka1 TV Worldwide Supporters ni wale ambao wanakubali masharti na vigezo vya kuwa members wa Baraka1 TV kindakindaki. Ina maana kwamba katika grupu hili unaweza kuwa unachangia kila mwezi ili kuweza kuendeleza maendeleo ya Baraka1 TV. Na wale ambao wataingia katika Baraka1 TV Info ni kwa ajili ya kupata taarifa zetu za kila siku tu kutoka Baraka1 TV. Asante kwa kuwa bado mnaendelea kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kuwa mnaendelea kutunga mkono, na hili ni jambo la muhimu sana kwenu. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga, ila kabla ya kumaliza, kwanza Nikupe vichwa vya habari ambavyo tulikuwa navyo siku ya leo. Fukwe za ziwa Tanganyika jijini Uvira zageuka kuwa jalala, sehemu ya kutupia kila aina ya uchafu. Gari moja aina ya taksi yashambuliwa na waasi wa ADF na kuchomwa moto. Alliance Fleuve Congo na M23 waendelea kupata kichapo kutoka kwa wazalendo. Hizo ndizo habari zetu siku ya leo. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga. Share, like, subscribe Baraka1 TV.